Wa Asili Yetu TV, karibu katika Heka Heka ya siku ya leo, tukiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa kwa wadau na wapenzi wa Asili Yetu TV, nikiwa naye
Anko G.
Mambo vipi kaka?
Shwari kabisa.
Uhakika?
Uhakika.
Bwana, vipi weekend inaanza kunukia nukia?
Weekend imeshaanza. Weekend imeshaanza japo weekend ni ngumu kwa sababu shule zimetoka kufungua.
Kwa hiyo unahisi kama bado watu wallet hazijakaa sawa?
Wallet hazijakaa sawa bado. Na ukumbuke kwamba wale wa form 5 tayari wanajiandaa kwenda shule.
Wanajiandaa na
Kwa hiyo wazazi wako busy.
Kwa hiyo bado tuko busy, tunaangalia mifuko iende kwenye maeneo yale ya kuwekeza kielimu zaidi.
Yes.
Lakini tukiangalia kwenye upande mwingine tunalia sana, hali ni ngumu, maisha yanakaba, mambo yanakwenda tofauti na matarajio, lakini bado ukienda kwenye maeneo yale ya kujiachia chia jioni, bado unaona population ipo tu. Kwa hiyo inawezekana miluzi mingi, lakini bado mambo yanawezekana ba.
Yani ishu ya starehe, kuna watu ambao wao wameshajiwekea kwenye maisha yao kwamba kila siku lazima aende kujirusha. Haijalishi ana marejesho na namna gani, lazima aende. Na lazima utambue mfumo wa utafutaji wa pesa, kila mtu una siri yake. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu huyu anajirusha sehemu za starehe na bado mambo yake yanaenda. Sasa jichanganye wewe uone.
Hatari sana. Bwana, karibu sana katika Heka Heka ya leo. Niko na Uncle G, lakini ungana nami, naitwa Msee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Tupo tunajaribu kujadili namna ambayo tunaweza tukapata mawili matatu katika maisha ya vijana. Tunajua Uncle G, vijana bana, wanasemaje zamani, ujana maji ya moto.
Ujana maji ya moto.
Inatakiwa uoge kabla hajapoa. Kinjombe njombe tunasema oga kabla hajapoa.
Okay, kabla hajapoa.
Kama ya moto sana.
Kama ya moto sana.
Unapoza kidogo.
Unapoza kidogo.
Tafsiri yake uache muda uendeende. Si ndio maana kupoza?
Uache muda uende. Kama maji hayapo itabidi uweke sehemu ambapo maji yanaweza akapoa.
Hebu leo tuliangalizie hili Uncle G. Hususan kwa upande wa vijana, haijalishi wa kiume na wa kike. Wewe kwenye mahusiano yako, haijalishi uko kwenye ndoa au haupo kwenye ndoa. Mwenza wako, mpenzi wako, mchumba, mke, akikosea mara ngapi unatimua mbio? Unaambia basi sasa kila mmoja ashike 50 zake.
Kuna vitu ambavyo vipo. Yes, unajua hakuna binadamu ambaye ndani yake ana umalaika. Kukosea kila siku kupo. Lakini sasa kuna makosa ambayo yale yakipitiliza kiwango, kwa lugha nyingine hata ukienda kwenye sehemu ambapo unaweza ukapata msaada wanasema kwa hii hapana. Yeah.
Tumekuwa ni wabovu wa uvumilivu hasa kwenye kizazi hiki. Imefika mahali hata mimi nasema huu mlipuko au msongamano wa wahudumu wa baa ukiufuatilia sana unatokana na
stress za mapenzi.
Mimi naamini hakuna kabisa mwanamke anaanza kuwa na ndoto yuko shule ya msingi. Dada unataka kuwa nani? Unaambiwa what are you going to be? Utasema I want to be barmaid.
Hapana, huwezi kusema hivyo. Rais, nesi, daktari, lazima utaje vitu ambavyo
viko perfect, yani ambayo vitu vinatija, vina nguvu kwenye jamii, si ndio?
Hata mzazi akisikiliza anasema hapa kweli kama mtoto wangu anakuja kuwa waziri mkuu.
Anaongeza na ada. Ikiwezekana anakubadilishia na shule.
Naongeza na Lakini
Kwamba akisikia I want to be a pilot, anasema mwanangu hii shule hautatimiza ndoto yako, tukuhamishe huko.
Haiwezekani. Peleka shule ya maana huko.
Si ndio?
Na wakati mwingine wanaforce tu kwamba uende shule ya maana na kiwango huna, ila anasema ila sasa pilot, huyu mbona Haiwezekani bwana.
Haiwezekani huko.
Kwa hiyo ni sifa ambazo wazazi pia huwa wanalewa.
Kwa hiyo ukitaka kusema I want to be a barmaid, I want to
Unakula fimbo. Wewe jichanganye, jichanganye. Alafu mshua mwenyewe kauzu. Kama ulikuwa unapewa hela ya kula kwa mwezi 30,000 upewi.
Lakini vile ambavyo tunaviona kwamba havina tija ya kutamkwa kwenye jamii vitaleta taswira mbovu kwa wingi.
Ndio vinafanywa kwa wingi. Kwa wingi.
Kwa sababu hapo ukianza kuangalia tu baa zilizoko hapa mjini Njombe, sawa? Kila baa ukienda hizi kubwa utakuta hapa kuna wahudumu 70, hapa 50, hapa 30, hapa 20, sawa? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hawa wahudumu Wengi sana. Sasa tujue kwa nini hawasemi huku kwenye shule wanapoanza, lakini huku wanakuja kwa wingi.
Mm.
Na ukifuatilia wale wadumu, asilimia kubwa wengi wana watoto wawili, watatu, moja, wawili, watatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tafsiri yake ni watu ambao tayari wameshaingia kwenye mahusiano na wametoka, haijalishi aliolewa kwa ndoa au bila ndoa.
Mm. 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 Swala la kutoka kwenye ndoa huwa haliangalii uliolewa kwa ndoa ya kanisani.
Wanasema siku hizi wanasema kwenye ndoa sio mbali, unaenda tunakurudi.
Kwa hiyo na ni kweli ukiangalia asilimia kubwa ya hawa dada zetu wengi ni wameingia kule kwa sababu ya hawajapenda.
Mimi ninavyofahamu, na kama basi kwenye wanawake watano basi watatu wana sababu hii.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke yote anaingia kwenye mahusiano kwa lengo la kukamilisha mfumo wake wa maisha uwe mzuri.
Mm. Mm.
Basi akishakuwa tuna uhakika pale wa kula, kuvaa, matibabu, nini, na akajua hapa mambo, mwanamke ni mrahisi sana.
Wakula, kulala, yes. Mm.
Hata sasa hivi ukienda pale kwa hao wenzetu wanafanya huduma za kuhudumia mabawedi hao, akikuona tu wewe una uhakika wa kumkamilishia mahitaji yake ya kila siku na maisha yakaendelea, hana shida, twende mama.
Mm. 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 Anaolewa.
Anaolewa, tabia tutarekebishana huko kwao.
Ana
Sasa si ndio ile tunasema kwenye ndoa sio mbali, kwamba tunaenda tu
eh. Kwa akiharibu kule anarudi tena kule.
uhakika.
Okay. Mm.
Na uzuri kule kwenye baa hawaambiwagi cheti wala tena ukiulizwa umeshawahi kufanya kazi, ndio.
Mm.
Mara ngapi?
Mm.
Mara mbili. Hapo wanasema huyu mzoefu.
Mzoefu. Lakini pia na hawa kina dada nao wamezidi mno. Utasikia kauli anakwambia wanaume waongo. Sasa tulikutuma wewe utembee na wanaume wengi mpaka ujue waongo.
Kwa hiyo tafsiri yake amejua waongo baada ya kuwa mpelelezi, mpekupeku mno mwingi.
Mpelelezi mwingi mno, na uchunguzi ukizidi nao ni tatizo, ni shida, ni shida.
Ni shida. Na ukifuatilia sana pia wanawake hawapendi ukweli.
Hawapendi ukweli.
Mwanamke ukimwambia ukweli utazunguka, utatembea mpaka viatu vitaisha.
Mm.
Mwanamke ni mtu ambaye anapenda uongo uongo.
Mm.
Bwana mimi niko hivi na hivi, mimi sasa hivi pale Asili Yetu TV nalipwa pesa nyingi.
Mm. Ya kwangu
Yani mimi pale Asili Yetu TV nisipokuwepo inafungwa kabisa.
inafungwa bila mimi, si pale hakuna kitu.
Wanawake wanataka uongo.
Baba ana mashamba, mimi natokea familia ya kishua, maneno mengi ndo anakuelewa, lakini ukimnyoshea ukweli hawezi.
Umemtongoza mwanamke leo, kesho unampigia simu unamwambia baby, samahani kidogo, kama una akiba hapo nirushie hata 2000 nikale hata ubobo kama.
Kesho, yaani saa hiyo hiyo mnavyoachana pale, baby nikwambie kitu. Sasa wanaume jamani, mkiona mnatumiwa hizo message WhatsApp kawaida, umepigiwa simu anakwambia nikwambie kitu, sema naijua hiyo.
Nikwambie kitu uje. Okay, kwa hiyo turudi tu kwenye point kwamba changamoto ni nini, kwamba kipi kinasababisha mahusiano yanavunjika mapema na kwa wingi mno?
Mm.
Kipi sababu, sosi kubwa ni ipi?
Mm. Ni uaminifu.
Ni uvumilivu umekuwa mdogo au uaminifu ndo haupo?
Mm.
Maana kuna tofauti kati ya uvumilivu na uaminifu.
Yaani hapo mm. Mm.
Kuwa mwaminifu ni kusimama kwenye misingi na taratibu ambaye mmewekeana na mpenzi wako.
Mm.
Huo ndo uaminifu, si ndio?
Mm. Mm.
Baby, sitokuchiti, umesimama kwenye huo ni uaminifu.
Mm.
Lakini uvumilivu ni kitendo cha kufanyiwa makosa na ukavumilia, ukasema huyu naye ni binadamu, haya ndo mapungufu yake, unamvumilia, mnaenda.
Mm.
Kwa hiyo kipi ndo kimeondoka? Uvumilivu au uaminifu?
Mm. Mimi nafikiri kilichoondoka hapo ni uvumilivu, kwa sababu binadamu sio malaika, umeelewa? Kama sio malaika, basi unapaswa kuwa mvumilivu na kurekebishana ili siku ziende na muweze kusogea mbele.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kimetoka, ndio maana mahusiano mengi yanavunjika, ni uvumilivu, tunashindwa. Hii si upande wa wanawake wala wanaume.
Uvumilivu.
Uvumilivu
Ukisikia tu mwenzako mfanye hivyo, sema hii
si kwenye shida na raha. Unafikiri kwa nini kanisani walitoa kile kiapo cha kwenye shida na raha?
na sio tu kiapo na cheti juu kabla kujua unachoenda kukutana nacho ni kitu gani.
Mm. Hiyo sasa ndo kubwa kuliko hiyo ndo kubwa kuliko ndo utajiuliza kwamba kwa nini ndoa unapewa cheti kabla ya mtihani.
Kabla ya mtihani, kwa sababu mitihani ndio zile changamoto.
Lakini kitu lakini mimi nachofikiri waliofikiria kutoa cheti cha ndoa kabla ya mtihani walishaangalia kwamba unavyotaka kuingia kwenye ndoa unaingia kwenye mahusiano.
Kabla ya mitihani.
Kwa pale kwenye mahusiano ndo darasa lako wewe.
Kusema okay, madhaifu ya huyu ni moja, mbili, tatu, tunaondoka naye.
Hivi mfano pakapitishwa sheria nyingine kuanzia kwenye dini mpaka kwenye serikali, kwa sababu kuna ndoa ya serikali na ndoa za kidini au za kimila, zote zinajulikana hizi kikatiba, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Wakaipindua tu wakasema kwamba kuanzia sasa hivi tunakufungisha ndoa na mke wako, mnaenda mnaishi miaka 5 alafu mnarudi.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya miaka 5 mnarudi sasa, mnakuja kusaini, mnapewa vyeti.
Mm.
Unafikiri ni wangapi watarudi?
Ah, hawatarudi, hawatarudi.
Eh?
Na wengine watavumilia hiyo miaka 5 warudi wapate tu cheti.
Ili wapate tu cheti.
Wapo.
Mbona watu wanaenda, tunasema hata jeshini pana changamoto, wanakuambia jeshini pana mishike mishike, lakini watu wanavumilia ili wapate cheti.
Mm. Mm. Cheti, yeah. Kwa hiyo kama wakiweka hiyo sheria, kuna watu watavumilia, utarudi kidogo, lakini mimi binafsi siwezi kurudi.
Kuna watu watavumilia. Kwa hiyo uvumilivu utarudi kidogo ili watu wapate cheti.
Yani
Wewe ngoja, unajua kwenye ndoa sio mbali. Wewe umeshaingia kwenye mahusiano, umeshawahi kuingia na ukaenda ukarudi, sio mbali naye.
nishawahi kuingia na si nilivyo sio mbali, ni jirani tu, unaenda unarudi, ukiona tu mambo hayaeleweki, sure. Lakini pia hii uvumilivu ndo umeathiri sana kwa upande wa wanawake.
Okay.
Wanaopata madhara asilimia kubwa ni wanawake, sio wanaume.
Madhara mengi yanakuta wanawake.
Madhara mengi yanawakuta wanawake kwa sababu wanajikuta sasa wanaingia kufanya majukumu ambayo si alipaswa kufanya mwanaume, na wakati mwingine wanafanya majukumu ambayo ni aibu kwenye jamii.
Kwa nini unasema wewe hivyo? Alipaswa kufanya mwanaume. Yaani inabidi wafanye vitendo hata kama ni aibu kwenye jamii ili watimize yale majukumu ambaye hakupaswa kuwajibika yeye.
Mm. Hakupaswa kuyafanya. Ndio maana tukienda kwenye mikoa ambayo imeendelea tunakuta kuna madada poa. Wale madada poa wana familia, ni maumivu alionayo, akasema ngoja niende sehemu fulani nikapambane.
Okay.
Lakini kula anaenda kutana na vishawishi, au wakati mwingine anaona sasa hii familia nimeachiwa, nitaileaje? Kwa hiyo itamlazimu kufanya majukumu ambayo ni haramu pia.
Lakini unasema pia Uncle G, binadamu tunajifunza kutokana na makosa au changamoto tunazozipitia kwenye maisha.
Mm. Mm.
Tunaamini hawa wadada umezungumzia kidogo hapa kwamba mwanamke anaweza akaondoka ikafika mahali akaenda mkoa wa jirani akachukua maamuzi mpaka ya kujiuza ili kukimu mahitaji yake.
Mm. Mm.
Sasa labda ana watoto aliachiwa na mwanaume na nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kule kwenye kujiuza pia kuna changamoto anakutana nazo, mara kukabwa, umeenda na mtu mwingine umjui, mara wengine kuna lugha fulani wanatumia kutolewa matenga.
Mm. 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 Matenga.
Kwamba umeenda na mtu umeshindwa kulipwa hata ule ujira wako.
Umetolewa kapu.
Zile changamoto baada ya kukutana nazo unahisi zinaweza ikawa elimu yake tosha na kumfanya arejee kwenye uvumilivu akipata mtu mwingine atulie?
Mm. Unajua siku zote dhambi kisha kukaa ni mbaya sana, huwa haitoki haraka. Hapa nataka nijibu sasa kichungaji. Dhambi ikisha kuenea ndani yako, yani imetawala, haitoki haraka.
Inaota mizizi.
Kwa hiyo zile changamoto ambazo unazungumzia wewe, kutolewa matenga, wanawake wana roho ngumu.
Kukabwa, kupigwa.
Unajua anaweza akatoka na mtu ambaye hamjui kabisa kwamba huyu ni nani, yukoje, madhara yake inakuwaje, anaenda kulala naye usiku mzima, yeye hajali. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho tayari ameshakizoea na anajua mbinu za kuepuka. Umeelewa? Na wale ambao ukiwakuta ambao ni wako special kwa kazi ile, huwa wanapeana signal na wenzie kwamba bwana, mimi natoka na mtu, yani anakuwa na taarifa fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Mimi nina ushuhuda, na ushuhuda huu ni ushuhuda wa kweli na ulitokea hapa pa Njombe. Ilikuwa ni mwaka juzi, kitu kama mwaka juzi nafikiri, miaka 3 hivi mpita.
Mm. Mm.
Kwa dada fulani walikuwa wanafanya kazi ya kuuza baa.
Mm.
Akatokea jamaa mmoja akaja kama mteja wa vinywaji.
Mm. Mm.
Lakini wale wateja huwa wana tabia za kuondoka na wale wadada kuwachukua.
Mm.
Tunaenda kulala, mimi nitakulipa kiasi fulani, twende tukalale.
Mm.
Pengine wanalipia hata kwenye zile baa wanalipia. Hichi kitu kinajulikana, sio siri.
Mm. Mm.
Yule jamaa kumbe alikuwa si mtu mzuri.
Mm.
Alichukua mdada wa kwanza akaenda naye kwenye guest ambapo alifikia ile lodge, akamuingiza chumba kimoja.
Mm.
Lakini unaambiwa kabla kuondoka naye akiwa njiani anatembea, alimpa pipi.
Mm. Mm.
Kumbe ile pipi bana ni aina ya madawa ya kulevya.
Mm.
Yule dada akatumia ile, akabugia, akamumunya pipi tamu, tuchangamishe mdomo.
Akabugia akijua eh, eh,
Baada ya kufika kule, yule dada Akapoteza fahamu, hatujui alichokimfanya kwa sababu ile kesi ilishaenda mpaka serikalini kule, kwa hiyo hatuwezi kujua uthibitisho wa serikali.
Na ndio maana
Akarudi akachukua mwingine siku hiyo. Kwa hiyo huyu amechukua chumba hichi na huyu chumba hichi. Kwa hiyo asubuhi wale wadada walikuja kuokolewa na mfanya usafi wakiwa hoi, hawajifahamu, wamepoteza fahamu kabisa, wako uchi, wengine mpaka wametoa na haja kubwa kabisa, hali ni tete, yani kama vile mtu unajitoa uhai wako kabisa. Lakini kama ulivyosema ile roho imemuingia. Bwana, wale watu hawaachi, wapo tu wanaendelea.
Wapo wanaendelea. Ndio maana nakwambia kwamba dhambi ikisha kutawala inakutafuna. Kwa hiyo haijalishi unakutana na changamoto gani, inakuwa ni sehemu yako ya majukumu. Ndio maana unakuta kuna watu ni majambazi, anapigwa risasi, anakamatwa, anapelekwa polisi, anatoka, anafanya hivi, mpaka wakati mwingine anapata kichapo, anasema huyu aje kurudia, lakini anaendelea.
Bado anaendelea.
Kwa hiyo tafsiri yake kwamba ni dhambi ile ambayo tayari amesha imeza, inamtafuna siku hadi siku.
Si.
Kwa hiyo yeye anaona ile ni sehemu tu ya kawaida.
Okay. Hebu tufike hapo upande wako Ankoji sasa. Kipi kifanyike angalau kupunguza wimbi la mwamko wa mabamedi? Kwa sababu tumeshaona kama mwamko mwingi unatokana na stress za mapenzi. Ifike mahali sasa kama ni ndoa, hebu ziendelee. Tufanye nini?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza ni maadili kutoka kwa wazazi. Wazazi tu wamekuwa na kasumba kwamba mtoto akishalalamika, baba mimi ndoa inanisumbua, wazazi wengine au mama
Wanakuambia kwani hujaua?
kwenu hujaua, bado tunakupenda.
Bado tunakupenda sana.
Sawa, unavyomwambia hivyo tunakupenda haukosei. Je, akirudi nyumbani una misingi ipi ya kumwezesha? Umeelewa?
Hiyo nimeelewa sana hiyo.
Una misingi ipi unavyomshauri arudi unamwezesha? Hata kama ni kugumu, mpe mbinu za kupambana nazo. Kama imeshindikana akirudi nyumbani, basi mtengenezee connection ambayo huyu binti haitampa madhara ya kuondoka kwenda kuhangaika na maisha sehemu nyingine. Sasa wazazi wengi wamekuwa wanafurahi watoto wao wanavotoka kwenda sehemu nyingine bila kuzingatia mtoto aliyepo kule anafanya shughuli gani.
Na mtoto wangu yuko da.
Yeye anafurahi mzazi tu kutumiwa pesa nini, anaona fresh tu, lakini kumbe kuna vitu ambavyo sasa ili kupunguza hii, kwanza wazazi nitakiwa wasimame imara.
Na sasa hivi kuna vitu ambavyo nimekuja kuvinoti kwenye baadhi ya jamii, baadhi ya wazazi wanakwambia mtoto wa kike akiwa na maisha ya kujitegemea au maisha ya kwenye mahusiano ndio mtoto ambaye anaangalia sana wazazi. Lakini hao hao watoto ukiwafuatilia, yani njia ambazo wanatumia kupata zile pesa kwa ajili ya kunani wazazi, ya kuwasapoti wazazi, kuna baadhi pia wanatumia njia si sahihi, ndo kama hizo asilimia kubwa.
Ni asilimia kubwa. Ni asilimia kubwa kwa sababu
Lakini hapo hapo wazazi ndo wanamsifia sana kwamba mtoto wetu yule Aisha usijui Mwajuma yule nani Juliana anatujali sana.
yuko na huwa anatujali
Kwa hiyo inafika mahali hata sisi wa kiume tunaonekana kama vile hatuna ubinadamu, hatujali wazazi, bila kujua pia tunapita changamoto.
wazazi changamoto, yes.
Kwa sababu mimi ukiangalia sasa hivi niko kwenye mahusiano, niangalie watoto wangu, niangalie mke wangu, niangalie yani kuna vitu vingi ambavyo vina
Inakuwa kwa hiyo mzunguko namna ya kuwatazama wazazi unakuwa ni mgumu.
Kwa hiyo unakuta hata kile kidogo ninachowatupia ifike mahali nao warizike tu, wasianze kunionyeshea kidole kwa sababu dada yangu yeye anatoa mara mbili ya mimi ninachokitoa.
Lakini mimi wito wangu kwa wazazi, kabla ya kuwa mnapokea pesa za matumizi, watambue watoto wao wanafanya shughuli gani.
Watoto wenyewe wanaficha, mama mimi nauza hoteli huku na.
Sasa wewe anauza hoteli amesoma saa ngapi? Wewe umesoma saa ngapi unauza hoteli ndugu yangu? Yaani kuna vitu ambavyo viko wazi, sema tu kwa sababu ya mazingira ya wazazi, unakuta wako vijijini. Kwa hiyo ukimwambia niko nafanyia kazi hotelini atakubali.
Na siku hizi wimbi hili kama vile limeendelea kuchukua unani mwanga na taswira nyingine.
Ni ajira ambayo inapatikana kiurahisi. Yaani sio kama lina nini, ni ajira ambayo inapatikana kiurahisi.
Kiurahisi. Kwa sababu kwanza ana uhakika wa sehemu ya kufikia, ya kulala, kula na kuanza kuchanganua, kujua kwamba huyu ni nani, huyu niende naye vipi.
Ana uhakika sehemu ya kufikika. Ndio kitu ambacho kipo.
Kwa hiyo la kwanza umesema ni wazazi waache kuchochea.
Kuchochea.
Kwa
Wanavyochochea basi wajue kwamba Wanatengeneza mazingira yapi?
Okay.
Sawa.
Pointi ya kwanza.
Mtoto wako ameolewa sehemu fulani, kakuletea malalamiko kwamba kule kuna mateso, kuna mateso mengine hayavumiliki. Umeelewa? Kama mzazi umeshaona kwamba hii sasa imefika mwisho, basi mwambie binti yangu, chukua utaratibu ambao unajulikana, rudi nyumbani. Akifika nyumbani muwezeshe.
Okay.
Si kumwambia kwamba toka, kwani nyumbani umeua. Haya, anarudi nyumbani, mnatazamana.
Lakini pia pamekuwa na mfumo mwingine pia, hawa hawa ambao wameshapitia kwenye changamoto kama hizo za kukimbia kimbia kwenye ndoa, wanapokuja huku wanakuwa vishawishi hata kwenda kuchukua watoto wa darasa la 7 waliomaliza form 4 kwamba twendeni huku, kwa sababu wanakuwa wanatumwa pia na baadhi ya wafanyabiashara.
Hii tabia iko na wamiliki wa hizi klabu za kubwa pamoja na mameneja.
Ba hizi kubwa. Siku hizi kuna watu paka unaambiwa mimi ni dalali wa kutafuta wahudumu, kwamba tayari imeshakuwa ajira.
Sasa ile mimi na imeshakuwa ajira. Sasa mimi nafikiri serikali au mamlaka husika zijaribu kuangazia hizo, wajaribu kupita pia kwenye klabu hizi za pombe kubwa. Kuna watu wa mabinti ambao wanafanya kazi pale, umri wao bado kwanza ni mdogo sana.
Okay.
Sasa fikiria kama binti ana miaka 19, 18 yuko baa, tunategemea kizazi kipi?
Umenikumbusha juzi hapa nilikuwa Tunduma, niliingia kwenye baa moja bwana, nilikuta mabinti ni wadogo. Yaani nikimwangalia kabisa kwa haraka haraka, kuangalia tu muonekano wake, vaa yake, unaona kabisa hapa hata form 4 haipo.
Ni wadogo, ni wadogo. Kwa hiyo nafikiri kinachochangia asilimia kubwa ni hawa mameneja ambao wanaajiriwa kwenye makumbi za starehe, kwa sababu meneja anavyopewa kwamba bwana nataka wafanyakazi. Kwa hiyo yeye haangalii. Tumeona watu hapa anakuambia kwamba tunatafuta wahudumu wa baa popote ulipo, nauli tunakutumia.
Nauli tunakutumia. Kwa tafsiri yake mtu kama ndoa yake inamsumbua sumbua atatumiwa nauli huko huko.
Sasa ombi letu kwa serikali waweke vigezo vya watu hawa ambao wanatakiwa kufanya hizo kazi.
Okay.
Umri wengine bado ni pawe pana utaratibu maalum.
Pawe na utaratibu maalum.
Binti ana miaka 18, 19, maisha amehaswa saa ngapi?
17, 17.
17, maisha amehaswa saa ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo ndugu zangu mameneja pia wanaomiliki wajaribu kuliangalia hilo, sio sawa.
Na sio tu mameneja wajaribu kuliangalia, pia hawa wa maafisa biashara wajaribu kutoa elimu, wawakusanya wafanyabiashara pamoja na mameneja wao, watoe elimu ambayo itatoa mwongozo angalau basi mhudumu wa baa tukatai, lakini angalau basi hata kuanzia miaka 20, 25 kidogo huku.
Maafisa biashara kutoa elimu. Okay. Inakuwa afadhali kusema kwamba huyu mtu kuanzia miaka 18 mpaka 25 amekuwa kiakili.
Amekuwa hata kiakili amechagua hii njia iko
Sasa wewe maskini unapeleka katoto kana miaka 19, 20, 17, kanajua wapi hiki kizuri hiki kibaya chenyewe.
17 wapo.
Ndo hawa sasa mabinti ambao tunaenda kuwakuta kwenye kumbi za starehe wanatumia pombe ni za gharama sana ambazo ni hatari kwa afya yao. Shisha twende,
Pombe twende, bangi twende, sigara.
twende, twende. Umeona? Kwa hiyo tunafikiri maafisa biashara wajaribu kuliangalia hilo.
Okay.
Nafikiri ndo hao ndo sekta yao nadhani.
Kwa sababu wakiona huku wamebanwa kidogo, labda pakawekwa umri au pikawekwa vigezo fulani maalum, vitasaidia kupunguza wimbi la huu mrundikano.
Vigezo.
Alafu pia mimi sidhani kama hawa wafanyabiashara baadhi kama wana uwezo wa kuwalipa wahudumu wote mishahara,
Hawalipi. Hawalipi.
kwa sababu kuna sehemu unafika pale kuna wahudumu 70, alafu wanakwambia hapa mshahara tena, wanatangaza mshahara ni 100,000 moja.
Mshahara 100,000 moja. Sasa wahudumu 70, mshahara 100,000 shilingi ngapi? Ambacho kimejificha. Sio kama na kimejificha, una wahudumu 100, mshahara 100,000 moja. Wewe ukasema
Tena wengine wameweka paka shift kabisa. Nyie mnaingia saa 10 mnatoka saa 4 usiku.
hebu
Wanaingia saa 4 usiku wanatoka saa 12 au saa 11 alfajiri.
watuambie kwamba wao wanaingiza shilingi ngapi na faida ni nini. Kwa hiyo unakuja kugundua pale kuna siri ambayo
Alafu kama kweli wanawalipa, tupige mahesabu, wana wahudumu 100. Alafu anawalipa shilingi 100,000 moja. Ina maana tafsiri yake anauza.
Anauza.
Je, TRA wanajua kwamba huku kuna pesa kiasi fulani inaingizwa kwa wingi kiasi hichi? Yaani Tafsiri yake ni kwamba kipato cha kodi wanacholipa kinaendana na kipato sababu inawezekana wanalipa, lakini mbona sidhani kama wanapeleka na kodi kwa wingi hivyo.
Mm. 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 Sasa hiyo ni ishu ambayo iko chini ya carpet. Lakini sisi wito wetu mkubwa kwamba maafisa biashara wajaribu kuliangalia hili ili kuokoa kizazi kisiharibike.
Okay.
Kwa sababu kwenye kumbi za starehe unaweza kukuta kuna mabinti wadogo sana ambao
Lakini sheria sio kwamba itungwe, sheria ipo.
sheria ipo wazi.
Kwa sababu tunasema kabisa kwamba kutumia pombe ni miaka 18.
8.
Sasa kama tuliweka 18 ndo kutumia, lakini kwenye kuhudumia tena tukisema 18 ukahudumie pale bana.
Mm. Mm. Tunapigwa na kitu kizito.
Unakuta katoto ka miaka 18 ndo kanakwambia kaka karibu, ndo kanaruka ruka na kenyewe, mara kwenye shisha, mara kuna sigara kule kana.
Mm. Hafu kanahudumia babu zao, Ka wengine kanahudumia wajomba zake wako humo humo ndani. Yaani shughuli shughuli. Lakini nafikiri mamlaka husika wajaribu kuziangalia hilo ili kuponya kizazi chetu, tusiendelee kupiga piga kelele kwamba huku maadili yameharibika.
Okay.
Hapana.
Aha.
Mm.
Lakini pia tujaribu pia kuangalia wazazi.
Mm.
Tuwasii tu pia wazazi wanapoletewa malalamiko ya kwenye mahusiano hususan ndoa, hata kama hawajathibitishwa wakapewa vyeti, lakini sisi tunaamini watu wanaoishi wawili ni ndoa tayari.
Mm. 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 Ni ndoa tayari.
Kwa hiyo wanapoletewa malalamiko kama wazazi, watengeneze mfumo mzuri wa kujaribu kuokoa na kujenga uvumilivu kwa wahusika.
Mm. Mm. Lakini pia wazazi, binti yako anavyokuaga kwamba anakwenda kutafuta mjini, lazima uangalie kwamba huko mjini anaenda kutafuta nini. Umeelewa? Unaenda kutafuta nini? Tofauti na watoto wa kiume. Mtoto wa kiume mimi naweza nikaenda sehemu yoyote na nikahaswa na nikafanikisha bila kujiingiza kwenye makundi hatarishi.
Kwa hiyo wanawake inakuwa ni rahisi kushawishi.
Wanawake ni rahisi kwa sababu akifika mjini, shughuli ya kwanza haina mbambamba, lazima atatafuta kazi ya kama hizo.
Ambaye haina mbambamba hiyo. Okay. Shukrani sana. Bwana, hayo yalikuwa ni maoni yetu, lakini pia na wewe shusha komenti yako kwenye ukurasa wetu au kwenye channel yetu ya Asili Yetu TV, hasa kwenye kipindi chetu cha Heka Heka.
Mm.
Tuambie kipi kifanyike kuokoa wimbi la wadada wanayekimbilia kujiuza baa, lakini pia kujihusisha na vitendo vingine hususani vya kujiuza.
Mm. Mm. Mm.
Kipi kifanyike? Lakini pia tuambie tufanyeje pia ili kuokoa wimbi la kuvunjika kwa mahusiano ambaye ndo nafikiri pameleta changamoto hizi.
Mm.
Tumeona wadada wanaingia kwenye majukumu ambayo yanakuwa sio sahihi upande wao.
Mm.
Shukrani kwa wote ambaye walikuwa pamoja nasi. Anko G, mimi upande wangu kama vile naishia hapa, sijui wewe.
Na mimi mwenyewe sina la ziada, ni washukuru wadau na mashabiki ambao wako pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Asante. Mpaka mwisho.
Tunawasalimia na tunawapenda.
Asante. Lakini pia wasisahau tarehe mosi ya mwezi wa 11 si mbali.
Mm. Mm. Siku ya burudani, tunaweza tukasema siku ya mtoko.
Siku ya mtoko. Bwana, mtoko wako unaandaliwa mapema na yote haya tunataka tuweke mambo sawa ili tunapokwenda kwenye kuanza kuwatangaza wale wadau ambao wanaungana na Asili Yetu TV, basi wawe wamekamilisha vigezo, lakini pia wawe na uhakika.
Hiyo ni eh, mm, mm, mm. Vigezo. Mm,
Tunasema hata kama unajitoa kwa kitu kidogo au una support kwa kiwango kidogo, ni vema tukawekana tu chini tukaambiana kwamba.
mm, mm, mm. Eh.
Kwa hiyo karibuni wadau wote ambao mko tayari kusapoti, lakini pia kuungana na familia kutoka Asili Yetu TV kukamilisha burudani hizo ambazo zinakwenda kujiri pale tarehe mosi ya mwezi wa 11 2025, ambayo itakuwa ni msimu wa pili mara baada ya msimu wa kwanza kukamilika mwaka jana. Na sisi tunasema kwamba karibuni sana, tuungane wote, tutaenjoy hakika. Basi shukrani kwa wewe mdau ambaye umechukua nafasi yako kuitazama Heka Heka ya siku ya leo. Naitwa Mzee wa Tatu na nilikuwa naye Uncle G. Mpaka kesho tena tutaungana pamoja nawe. Asante.